Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza amesema tujiulize, tukiwashikilia NETO, Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania, tutapoteza nini? TUKIWATEKA au kuwafunga ajira zitamiminika. Mbona hatuwateki wanaowatapeli na kuwapola hela ili kuwapa ajira zisizokuwapo? Kwa nini tunaendelea kuhitimisha wengine wakati wengine wamejaa mitaani? NETO wameanza. Je, sekta nyingine wakiinuka, tukisikilizana, suluhisho la ajira lipo? Tusiwasikilize walioajiriwa, tuwasikilize wanaoajiriwa nje ya serikali wasio na ajira. Mi sina namna kukimbia watekaji, niko kitandani na umwa. Waziri Simbachawene, usichoke kutafuta suluhisho. Kama bosi wako akikupendeza niite ili nikuchanganye zaidi namna ambavyo watu wataweza kupata ajira. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Askofu Bagonza mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na mvutano mkali sana kuhusiana na NETO pamoja na serikali. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza, mioyo miovu imetapakaa damu za wengi, inatia laana taifa letu, wanawaachia vizazi vyao vya laana kubwa sana. Mwingine anasema fikira tunduizi, watawala hawana muda wa kufikirisha akili zao wala matumaini yao, nguvu badala ya akili. Mwingine anasema huyu askofu huwa anapenda kutumia maneno yenye kuleta raha na upekee fulani hivi ninayouona mimi. Ni ngumu kilaza au ndina kuyaelewa haya. Unatumia Kiswahili chenye ujumbe wenye maana kwa wenye utimamu wa akili. Mungu aendelee kumpa uzima na ulinzi dhidi ya watesi, maana ana uthubutu wa kuhoji. Mtu mwingine anasema huyu mzee ni smart sana kwa namna ambavyo amekuwa akielezea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamezidi kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiuliza Dr. Benson Bagonza, namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakishangazwa na hawa wanaojiita NETO kuweza kukamatwa.